Kwanza pole.
Tushapoa, lakini pia pole kwa wote kwa ujumla, maana tasnia ndo yetu hii. Kwa tushapoa.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi na nani alikustua kuhusu msiba wa marehemu?
Ilikuwa kama saa 12 hivi ndo nilikuwa najitayarisha kuja huku, alinipigia simu Blaza Mtanga. Bwana umesikia msiba? Nikamwambia bado. Umeona sababu nakuwaga mvivu vivu kidogo kuingia katika mitandao. Nikamwambia bwana mzee wetu Pembe ametutoka. Da, ya kiukweli niliumia kiukweli. Umeona bwana, unajua ni mzee wetu yule. Ndo wazee wetu kwa ushauri. Kama tuna matatizo aiza watu wamegombana, tumegombana wenyewe kwa wenyewe kwenye tasnia. Ndo wazee wetu, unajua wazee wamebaki wachache. Umeona, na ndo kama hivyo ndo wanazidi kupungua. Kiukweli ni pigo kubwa katika upande wa tasnia kwa ujumla, sio wa comedy wala kwa wenzetu wa serious huko.
Taarifa ulizipata wapi mara ya kwanza?
Nyumbani nilikuwa najiandaa kuja huko.
Sawa, pole sana.
Shapoa bwana.
Sawa, unaenda kumwenzi kwa namna gani?
Kesho ndo tutajua hapo hapo msibani. Kwa hiyo kesho mapema uko Yombo pale nyumbani kwake.
Msiba uko wapi? Yombo sehemu gani?
Yombo pale nadhani ni njia panda ya Mwinyi. Ukishafika pale nadhani maelekezo ni rahisi. Unajua sisi ni watu muhimu sana, kwa hiyo raia ni rahisi kukwambia pale. Naam.
Sawa. Vizuri. Kwa muda mrefu sana tumekuona umekaa kimya.
Kweli.
Watu wanaweza kuuliza behind ya ukimya wako kuna nini? Au ndoa imekufanya uwe kimya, mapochopocho ya shemeji, raha za shemeji zimekufanya takazo usiendelee nazo?
Ila ndoa nayo ina raha yake kusema ukweli, lakini hatima yangu ishatimia kwa sababu tayari nishasababisha. Kwa hiyo sasa hivi niko huru. Kwa hiyo ndoa nayo kidogo ilikuwa imenibana. Mambo ya harusi wewe unayajua ndugu yangu, mambo yanakuwa mengi, sometimes madeni yanakuwa mengi. Kwa hiyo sasa hivi nimetulia. Kwa hiyo mwezi wa 11 nitaanza kupiga kazi rasmi. Na si unajua sometimes pia sio lazima utoe kazi kila siku ndugu yangu, umeona? Kutoa mikazi kila siku ndio hivyo, unakuwa unaweza ukatoa kitu sicho kizuri. Lakini natumaini pia mashabiki wangu walikuwa wananiona pale kitimtimu. Kwa hiyo nadhani walikuwa wananiona. Kwa hiyo kikubwa kwenye mimi kama mimi ndo asubirie mwezi wa 11 rasmi ndo naanza.
Sema raha zilikuwa zimekuzidia pia.
Wapi?
Raha zilikuwa zimekuzidia.
Raha ndio hivyo unaniona sasa hivi bwana.
Chezea ndoa wewe.
Sasa hivi nang'aa bwana.
Kuwa hivyo zamani.
Na mbegu nishaeka nimekwambia kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimetulia sasa hivi, akili zimetulia.
Zamani ukuwa hivi.
Nilikuwa hivi hivi tu. Sema sasa hivi kidogo uwensamu ndio umeongezeka.
Raha nazo.
La, lazima uwepo kwa kuoa kuna raha yake.
Unajua ile nyimbo ambayo tunasema raha zimezidiana.
Raha ni mahali pake kwenye ndoa, sikudanganye mtu yoyote. Ndoa ina raha yake. Kama hivyo unarudi nyumbani unakuta ushafuliwa, unakuta ushapikiwa. Umeona bwana? Kwa hiyo watu vijana wasiogope kuoa.
Unahisi shemeji siku zile angegoma kwenye ndoa ungekuwa katika hali gani sasa hivi la?
Ile ilikuwa technique ile. Mipango tu, kwa sababu walichelewa kanisani kule saluni, wakaona mchungaji wangu Masanja amuongopee ndo apige trick ile. Unajua mchungaji asingeelewa eti umwambie mtu kachelewa saluni, wasingeelewa. Wasingeelewa. Lakini kama ndo ingekuwa live kweli, lazima uzimie mwanangu. Ukiangalia ushajitangaza sana.
Shatamba.
Ushatamba sana afu mtu anakuja kuacha vile. Unaweza ukalipuka kama bomu.
Wa. Sawa. Kuna namna yoyote ile jana ulizifuatilia tuzo za muziki Tanzania?
Kiukweli jana bwana, mimi kusema ukweli sasa kitu cha ajabu ambacho mimi naweza nikakwambia, mimi sikujua chochote kuhusiana na tuzo. Nimeona leo Instagram ndo nimeona pale kama kuna tuzo zilikuwa zinaendelea kusema ukweli. Lakini kwa sijui, afu jana nilikuwa busy sana na mpira. Lakini nimezisikia na hapa watu walikuwa wanazungumzia. Basi nadhani nikitoka hapa sasa nitazifuatilia.
Mimi nakushukuru time yako maana nasikia
Asante. Ila nasikia kwa sababu wanasema Chino kapewa tuzo, basi watakuwa wametenda haki.
lakini hajamshukuru Marioo. Kapewa tuzo Chino lakini Chino hajamshukuru Marioo. Watu wana mind kwa nini hajamshukuru Marioo?
Labda akasahau, kwa sababu hata mimi nilimsahau mjomba wangu kwenye kushukuru kwenye harusi. Labda alisahau, mambo ya kawaida.
Ndio bosi wako alokupa umaarufu.
Alafu mimi nasema sometime unajua kama mtu mnapendana hivi, sio lazima mtu akuoneshe upendo lazima kwenye watu wengi. Upendo ni yule mioyo yenu kupendana. Hata kupigiana tu kwenye simu, mwanangu da asante sana. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sio lazima mimi mpaka nikushukuru kwenye like ya watu. Hiyo sana nao sometime ni unyanyasaji.
Okay.
Lakini kumshukuru mtu kumwambia mwanangu mimi wewe nakukubali bwana, mwanangu nimechukua tuzo, mwanangu asante hivi na hivi. Umeona?
Mimi nakushukuru mwanangu.
Naam. Asante bwana, tupo pamoja sana.